Mganga kwa miaka mitatu.
Miaka mitatu anakaa kwa mganga.
Mitatu mtume kwa mganga kabisa. Lakini pia baba amemaliza kila kitu, amefilisika kabisa.
Ndio.
Ameuza ng'ombe, ameuza mashamba kwa ajili ya mtoto wake kukaa kwa mganga.
Umeuza ng'ombe ngapi baba?
Nimeuza ng'ombe 30
Kwa ajili ya mtoto.
kwa ajili ya mtoto wangu.
Aha.
Lakini kwa miaka hiyo yote mtoto hajapona. Alivyosikia habari za Arise and Shine, amekuja akiwa anaamini mtoto anaenda kupona.
Alikuwa na shida gani?
Mapepo.
Amen.
Lakini mama hapa amekabidhiwa mkoba wa uganga. Alikuwa anatakiwa kuwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Lakini kwa sababu alikuwa anaifahamu Arise and Shine, amekataa kupokea hiyo mikoba na leo ameleta hivyo vitu hapa.
Ndio. Umekabidhiwa na nani?
Nimekabidhiwa na mdogo wangu.
Mdogo wako? Mdogo wako.
Mdogo wangu wa kuzaliwa. Hivi vitu ni vya mamangu. Mama kafariki. Alivyofariki yule alipewa mdogo wangu.
Vilikuwa vya marehemu mama.
Mimi mamangu mzazi alikuwa mganga.
Alikuwa mganga. Yaani wakati wengine wanaachia watoto wao nyumba, kuna watu wanaachia watoto wao vitu, mizigo. Uchawi ni umaskini. Uganga ni umaskini. Mnatokea wapi?
Natoka Tanga.
Tanga.
Ndio.
Kuna mwingine alikuwa wa Tanga asubuhi, ni huyu huyu?
Hapana.
Ni mwingine? Tulikuwa na Watanga mwingine asubuhi leo.
Sasa naitwa Fatuma Asmani.
Unaitwa nani? Tanga sehemu gani?
Na Tanga kuna kijiji kimoja kinaitwa Miono.
Ndio, ulipewa hivyo vitu.
Nilipelekewa juzi.
Aha.
Kaniletea, kanambia dada chukua hivi vitu uishi navyo wewe. Nikamwambia mimi nasali kwa Mwamposa. Mimi hivi vitu sivitaki vya kulisi. Kwa sababu wazazi wetu wana mambo ya kulisi. Mama alizaa watoto 9, watoto wote wamekufa, wamebaki watatu. Na mimi mwenyewe nimezaa watoto 9, watoto wote wamekufa, wamebaki 4. Wanasema kafanana na mama yake huyo analisi. Maana
Wakasema anarithi.
kufiwa na watoto. Sasa mimi nikamwambia mimi nasali, na tangu bado nasoma mimi nasali. Sitaki mambo ya kulisiwa.
Akakupa hivyo.
Sasa juzi kaniletea baba, jana mimi nimeamua kupiga hii mifuko, alikuja mitatu. Nikaamua kupiga moto usiku.
Ukaamua
Baba si ajabu wanangu wanakanambia hivi, mama utapiga utavua nguo. Nikamwambia mimi sivui nguo, namwamini Mwamposa na kesho naenda kwenye madhabahu.
pigia Yesu makofi. Anaamini Mungu wa Mwamposa. Njooni hapa. Vilete hapa. Njoo hapa. Lete hivyo vitu vyote hapa. Wewe umepona. Nani amekuponya?
Yesu.
Amen, amen, amen. Fungua, fungua hivyo vitu. Viwekeni hapo wote. Yaani wakati watu wanaacha utajiri kwa watoto, wewe unaacha vibuyu. Yaani wakati wengine watoto wanaenda benki kudraw hela walizoacha marehemu, wewe una draw vibuyu. Watoto wako wana draw vibuyu. Nini maana yake? Uchawi hauna maana. Mama, uwe na amani. Utafunguliwa leo. Kwa wewe hujafanya uganga hata kidogo.
Mimi sijafanya uganga na sina kawaida ya kufanya uganga kwa sababu nishajiunga muda mrefu kwenye makanisa.
Amen.
Nimekataa kabisa kwa sababu hapa nilipo
Nani mwingine alikuwa mganga hapa? Nani alikuwa mganga? Wote mlipewa na waganga. Haya, inueni mikono yenu juu. Sema Bwana Yesu. Mama, na hii tochi ni ya nini?
hii sio kwangu. Ya kwangu.
Ya nani hii tochi? Ya kwako? Mbona umeileta hapa?
Nimeona hamna mafanikio kwa waganga.
Kwani hiyo tochi ulipata wapi?
Hiyo tochi. Hiyo nilikuwa namulikia tu ni kipindi nikawa kwa mganga.
Ukitoka kwa mganga ndio unamulikia hii tochi. Mpaka tochi umeichukia. Haya. Inueni mikono juu. Sema Bwana Yesu, naomba msamaha wako.
Bwana Yesu.
Takasa maisha yangu.
Kaza maisha yake.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futana jina langu.
Naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Naomba uniandike kitabu cha uzima wa milele.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunisamehe.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake.
Ninakataa uganga, mizimu ya kurithi, mizimu ya uganga
Nakataa uganga.
Mizimu ya uganga imeharibiwa kwa jina la Yesu.
imeharibiwa kwa jina la Yesu. Wote nyosha mikono huku juu, sema fire.
And I say fire.
Sema tena.
Moto.
Ongeza sauti.
Moto.
Ongeza sauti. Fire.
Fire.
Wewe hivi ndivyo walikupa waganga, leo vinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Fire. Fire.
Moto.
Fire. Kila roho chafu mwachie kijana huyu. Kila majini na roho chafu achie maisha yake. You are free in Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus. Fire. Mwenue. Kila roho chafu ondoka. Achia maisha ya mwanamke huyu. Achia maisha yake. Hata mikono mpaka kwenye miguu. Umefunguliwa mwanamke na ishara za giza na maadui. Umefunguliwa. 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 Pale ulipo, naomba mtaenda pale kwa Pastor Baraka, atawaona baadaye, atawasaidia cha kufanya. Sawa? Pastor Baraka pale. Msimame na imani. Tusimame wote.
Let us stand.
Wote sema fire.
Fire.
Sema tena.
Fire.
Hivyo ni vya nini?
Hivi ya uganga.
Alivipata wapi?
Alikuwa anatibiwa, kwa hiyo ameona kwamba hivi ni uganga tupu.
Sasa mbona mmeweka kwenye chupa ya Arise and Shine? Mlivikuta wapi?
Hii si chupa tumetumika.
Mmetumia, nani ametumia hiyo chupa?
Nadhani huko walikuokota okota huko.
Ah, aliokota tu wakaenda kuweka. Haya. Sasa unataka nini?
Tunataka viteketezwe hivi vitu visiwepo tena.
Pigie Yesu makofi.
Hatutaki uganga.
Wote sema fire.
Fire.
Inua mkono juu. Sema Yesu. Huyo hapa. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu, naomba unisaidie.
Naomba unisamehe. Nisamehe.
Naomba unisamehe.
Nitakase. Niponye. Nitakase.
Nitakase.
Niponye. Niponye.
Niko.
Niponye.
Yesu, naomba nitakase.
Niponye. Na wewe pokea neema.